Superstar haitoki. Superstar jamani haitoki. Na Love hayupo kwenye Superstar au atakuwepo hapo mbeleni? Hapana, sio kila movie lazima Loveness awepo.
Kabla huja komenti, naomba nikupatie update 6 ambazo Kelvin ameweza kuzitamka na kuziongelea leo akiwa live TikTok. Na mimi nimekuwa mmoja kati ya memba ambaye niliweza kuhudhuria kwenye hiyo live akijibu maswali ambayo mashabiki mlikuwa mna kiu ya kuweza kuyafahamu. Kwa hivyo nitakuachia vipande virefu vya video ambavyo vikiwa vinamuonesha Kelvin akiwa anajibu maswali 6 ambayo ndiyo chachu ya watu kuweza kufahamu. Na miongoni mwa maswali hayo ni kukudokeza kuhusu mahali ambapo Loveness kwa sasa yupo, lakini pili ni kukupatia mrejesho wa First Love season 2, tatu ni kuhusu new series ambayo inakuja, ni series gani na kwenye channel gani, just relax. Lakini nne ni hatma ya Superstar, na tano ni kuhusu penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi season 2. Alafu swali la sita, kuna baadhi ya mashabiki ama watu tofauti walikuwa wakisema Kelvin ana mtindo wa kutokumaliza kazi. Leo ameajibu hayo yote maswali ambayo nimekudokeza. Ameyazungumza hayo akiwa live TikTok alipokuwa akisubiri gari yake ifanyiwe service,
Gari ile pale kuja kumwaga oil. Umeona?
kwa sababu kesho ana safari ya kwenda Posta kwa ajili ya press ambayo itafunguka mambo mengi, na miongoni mwa hayo mambo ambayo yanaweza kuwapia kwenye press ndiyo haya ambayo nitakwenda kukuonesha jinsi ambavyo Kelvin alikuwa akiyajibu. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification mbili kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikupatie kile ambacho Kelvin amekisema na yeye ataonekana hapa akiwa anakizungumza. Tukianza na hatma ya Superstar, kwa sababu tuliona ikiwa unlisted, watu walishindwa kuitazama hasa kwa wale ambao hawakuwa na link, lakini baadaye ikawekwa private update nikawapatia, na sasa Kelvin amezungumza kuhusu hatma ya Superstar. Hebu tumsikilize hapa.
Jamani, kesho nitakuwa na place, kesho nitakuwa na place, kutakuwa na waandishi wa habari, tutawaeleza Superstar iko wapi. Superstar imenunuliwa. Superstar imenunuliwa, soon as possible itakuwa katika platform nyingine tofauti na tutawaelekeza ni platform gani itakayokuwepo.
Na je, baada ya Superstar kuweza kudhaminiwa ama kupendwa na kampuni na kuna TV ama kituo fulani ambacho kitaweza kuonesha hiyo Superstar series, ni mbadala wa series gani ambao utakuja? Tumsikilize Kelvin analijibu vizuri hili swali.
And soon as possible tunawaletea dongo lingine Donta TV, kwa sababu Superstar haipo tena. Superstar itakuwa inaruka kwenye TV nyingine na tutawaambia ni TV gani.
Mashabiki hawakukoma kuuliza maswali mazuri, wakamtonya Kelvin na kumtomasa mahali pazuri, wakamuuliza First Love season 2 tunaweza kuipata? Kelvin akaijibu vizuri hoja hii tena kwa shauku kubwa, yawezekana season 2 ya First Love ikaja. Hebu tumsikilize.
First Love season 2 bana Kevi. Nataka First Love season 2. Sawa. Tutafikiria hilo tuone tunafanya nini.
Mbali na hilo, penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi, wengi kuna vitu walitamani viweze kuwepo, na mashabiki katika hiyo live ambayo Kelvin alikuwa nayo TikTok wakamswali, vipi kuhusu penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi, linakuja ama haliji? Hilo penzi ni muhimu sana. Kelvin akasema hivi.
Tina Penzi Mtoto wa Boss season 2. Da. Tutafikiria baadaye.
Baadaye Kelvin akaamua afunguke kuhusu lawama za watu ambao wanamlaumu kwamba huwa hamalizi kazi. Hiki kitu inaonekana kinamkera na huwa kinamuuma sana. Sasa amejibu kuhusu episodes ambazo yeye anazimiliki na zile ambazo zipo nje ya watu wengine.
Hebu tumsikilize hapa akijibu hoja hii ya msingi sana.
Kuna watu wengine mnanilaumu, sijui kazi ya umalizi, sijui nini, kazi gani mimi ambayo sijamaliza, eh? Tugawane maumivu sio kazi yangu, ni kazi ya nyuki. Mimi ni msanii tu, nimeenda kuigiza basi.
Unafikiri changamoto inakuwa ni nini?
Na nili family friend sio kazi yangu, ni kazi ya Isike. Mimi nimeenda kuigiza tu basi. Haya, movie gani nyingine sijui, Penzi la Mwanachuo sio kazi yangu, mimi nimeenda kuigiza tu na wasanii wangu basi, sio kazi yangu. Kazi ambayo sasa hivi ni ya kwangu mimi ilikuwa Superstar,
Na yule binti akiwa hana nia au hana msimamo na kitu ambacho anakifanya, anaona ile 2000 kwake ni bora kuliko kazi yake.
Ndoa Yangu, Siri ya Moyo, and soon as possible tunawaletea dongo lingine Donta TV, kwa sababu Superstar haipo tena. Superstar itakuwa inaruka kwenye TV nyingine na tutawaambia ni TV gani.
Then wiki iliyopita kulikuwa kuna skendo kwamba Kelvin na KP wapo kwenye mkwaruzano ama ugomvi fulani. Nikamtafuta KP akanipatia updates na nikawaambia kwamba kwa kuwaonesha jinsi ambavyo nilizungumza naye na akasema kupo shwari, hakuna shida yoyote, and updates nilitoa, si ndio? Sasa nikasema hebu nipate kumuuliza Kelvin tukiwa live TikTok, je, kuna lolote kuhusu ukweli ambao wanaozungumza baadhi ya watu tofauti tofauti kwenye media tofauti wakisema Kelvin na KP kuna ugomvi na ndio maana labda imetokea labda hii series ya Superstar kutoka kuweka private na vitu vingine vingi. Sasa Kelvin analijibu vizuri sana swali hili ambalo jana nimewapatia majibu yake. Hebu tumsikilize kwa uzuri zaidi, anasemaje Kelvin?
Brother, nipo na swali kuhusu skendo zinaruka mtandaoni kwa na KP. Mimi na KP tuko poa kabisa, tujagombana na episode za Superstar tumeshoot episode 15.
Na mwisho akaweza kutuambia kuhusu mahali ambapo Loveness yupo. Loveness ni mzima wa afya, hakuna changamoto ambayo imempata, ila Kelvin anamuelezea vizuri kwa kumdhihirishia kwamba yupo kwenye kitengo fulani maalum sana. Ya nini maneno mengi, msikilizeni Kelvin bana.
Loveness yuko wapi? Yuko location. Yuko location anasimamia kazi. Mambo hapana, sio kila movie lazima Loveness awepo. Loveness yupo anasimamia majukumu.
Nafikiri mpaka hapo sasa tumeweza kupata mwafaka wa kufahamu Loveness yuko wapi, ambalo ni swali lililoweza kushambuliwa na mashabiki wengi na kupata majibu ambayo hayana uthibitisho. Na leo Kelvin amethibitisha ni wapi ambapo Loveness yupo. Tumemsikia Loveness yupo nasimamia project nzuri ambayo inaendelea. Na mimi katika kumbukumbu zangu nishawahi kukuambia kwamba Loveness ni director, lakini pili ni actor. Kwa hiyo kuna vitu huwa anavifanya nje ya sanaa ya kuigiza, au sio bana? Lakini hapa mwishoni Kelvin akajaribu kumkaribisha mdogo wake aweze kutupatia kidogo radha ya wimbo mfupi ambao ameuimba. Hebu tumsikilize.
Msanii bwana Malesa. Sina nafasi. Malesa, wewe waimbie kidogo basi mwanangu, wajue kama ni msanii mkali.
Wimbo gani? Na maradhi ya mapenzi sijui lini tapona.
Wapigie nani?
Na maradhi ya mapenzi sijui lini tapona. Natosha.
Mdogo wangu huyo, mbona anavyoimba yeye ni mkali sana. Guys, bye bye. Bye bye.
Kesho Kelvin atakuwa na press na mimi nitahakikisha kwamba nakupatia update tofauti tofauti kulingana na kile ambacho kitakuwa kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kikizungumzia haya maswali yote ambayo ameweza kuyajibu. Kwa hiyo kama ulikuwa huelewi, basi leo nadhani umeelewa. Make sure una like video hii kisha unafanya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.